Na tukajifunza pia madhara ya kutokujua sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jana tuliangalia na juzi jinsi Mungu anasema na maisha yetu. Tukaona kwamba Mungu anatumia njia tofauti tofauti ili kusudi tu kwamba afikishe ujumbe kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona ambavyo Mungu alisema na watu katika nyakati zile, kama Biblia inavyosema katika Waebrania 1 mstari wa kwanza. Biblia inasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu kupitia manabii kwa njia nyingi na kwa sehemu nyingi, lakini sasa anasema na sisi kupitia nani? Mwana. Na tukaanza kuangalia hizo njia nyingi ambazo Mungu alizitumia kusema, na tulianza na ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona kuna aina tofauti tofauti za ndoto, kama vile tulivyoona katika kitabu cha Mwanzo 41 na Mwanzo 37. Tuliona pia Ayubu ile 33 mstari ule wa 14. Lakini pia tuliona ndoto za uongo. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona ndoto za uongo ambazo tuliziona katika Zakaria 10 ule mstari wa 2. Na tukaona kwa kifupi jinsi ya kutafsiri ndoto ambazo Mungu anasema na wewe. Nikasema kitu cha kwanza ambacho natakiwa kukiangalia Mungu anaposema na wewe kupitia ndoto, cha kwanza ni viashiria ambavyo viko ndani ya nini? Ya ndoto. Kiashiria kama kipi? Nikasema kama unaota unatembea au unakimbizwa, manake hicho kiashiria ambacho kiko ndani ya ndoto ni ile kukimbizwa. Kama unaota kuna mto mkubwa sana ambao uko mbele yako unashindwa kuvuka, nikakupa ile Isaya 43 mstari wa 2 iliyokuwa nasema upitapo katika maji mengi hatafanya nini? Wangapi wanakumbuka jana? Upitapo katika maji mengi hatafanya nini? Upitapo katika mwali wa moto hautafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilielezea utofauti wa ndoto pia za Mungu na ndoto za mashetani na ndoto za mtu mwenyewe. Nikasema ndoto ya Mungu inajirudia endapo itakuwa mtu hajaelewa au hajachukua hatua kutendea kazi kile alichofanya nini? Alichokiota. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikasema pia Biblia inasema kwenye Zaburi kwenye Ayubu ile 33 mstari wa 14. Mungu anasema mara moja katika ndoto. Naam, hata mara mbili ikiwa mtu afanye nini? Ikiwa mtu hajali. Bwana Yesu asifiwe. Manake Mungu huwa anasema mara moja, lakini endapo wewe utakuwa haujali, Mungu anarudia kukusemesha kile kitu. Kwa ni njia mojawapo ambayo Mungu anasema na wewe. Lakini utofauti pia ambayo nataka nikuongezee leo kwa kifupi kabla tujaenda kwenye njia nyingine ambayo Mungu anatumia kusema na sisi, utofauti pia kwamba ndoto za Mungu mara nyingi sana ukiziangalia huwa sio nzuri. Si ni sawa?